Kama yala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona
yaona kama ayala
kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto.
so Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Mungu uliye hai, tunakutukuza wewe, tunakubariki. Uweza ni wako, mamlaka ni ya kwako. Asante kwa kuwa wewe umetupa juma hili, e Bwana. Sio kwamba tumestahili sisi, ila ni kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya upendo wako ambao umetuvuta tuwepo hapa, e Bwana. Nasi tunalihimidi na kulitukuza jina lako tukiamini ya kuwa wewe ni mtakatifu. Asante kwa ajili ya utakatifu wako ambao hauchangamani na watu wenye dhambi. Nasi Mungu tunakuja kwako tukisihi huruma na rehema zako, e Bwana. Kwa kadri ya uweza wako ambao umetuvuta kwako asubuhi ya leo, nasi tunatubu na kurejea kwako Mungu uliye hai, ili neno lako lile ambalo umelikusudia la sana wakati kwa ajili ya siku ya leo, e Mungu, nasi tukapate kulipokea. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ukakae pamoja nasi, ukatuhudumie, ukatufundishe. Asante kwa ajili ya mtumishi wako e Bwana ambaye umemwandaa katika juma hili. Nasi tunamwachilia mikononi mwako e Bwana. Utakase kinywa chake, mawazo ya moyo wake Mungu yatoke katika moyo wako wewe Mungu. Kinywa chake kikanene siri na maarifa yako ya kimungu e Bwana. Lakini zaidi sana kile ulichokikusudia kwa ajili ya watoto wako e Mungu, umpe neema naye akapate kibali cha kutimiza hilo shauri lako. Nasi e Mungu tuko tayari kusikia. Nasi e Mungu tuko tayari kukusikia e Bwana. Karibu uachilie utulivu wa ndani ndani yetu. Fungua masikio yetu ya kiroho ili nasi tupate kusikia neno lako e Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki. Asante kwa kuwa wewe uko tayari kutuhudumia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ndiposa Bwana ninaposimama kinyume na kila nguvu za huyo adui shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, nikiteka nyara kila fikra na mawazo na kila elimu zijiinuazo e Bwana juu ya elimu yako e Mungu, tukialika uwepo wako na nguvu zako na uweza wako e Bwana vitufunike saa hii tunapoenda kusikia neno lako, saa hii tunapoenda kutafakari neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, na watu wote tuseme amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake. Kukutana tena hivi ni neema sana, ingawa ni kawaida. Unajua shida, unalala kitanda kile kile, unaamka mazingira yale, lakini laiti tungeliona kwenye ulimwengu wa roho vita inayopiganwa mpaka tunaamka tena, ungekuwa na vitu vingi sana vya kumwambia Mungu asante angalau. Jina la Bwana libarikiwe. Na tusichukulie kawaida. Unapoona hivi basi tumtukuze Mungu na tuone tunadaiwa, tunawiwa kumtukuza Mungu kwa kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Nishukuru pia uongozi wa usharika na hasa kamati inayosimamia masuala haya ya Morning Glory na vitu vingine. Mungu wa mbinguni awabariki sana, watie nguvu kwenye kazi hii. Kanisa linahitaji kusimama, kanisa linahitaji kujengwa, kanisa linahitaji kutiwa moyo. Kuna watu wanapita mahali pagumu sana, ingawa tunakaa kama hivi na hawezi kuelewa mtu anapita wapi, Lakini Mungu anayetuona na aonaye sirini huwa anajua mtu anapita wapi, na kwa sababu hiyo anatuhudumia kulingana na mahitaji tulionayo. Wiki hii tumepata neema tena, na mimi namshukuru Mungu kwa ajili yako. Tumepata kibali, basi tukitumie kwa unyenyekevu wote kumshukuru Mungu na kujifunza kutoka kwake. Tutajifunza kuhusu mpango wa Mungu juu ya njia unayoiendea. Mpango wa Mungu juu ya njia unayoiendea. Mpango wa Mungu juu ya njia unayoiendea. Kuna mahali unaenda. Kuna mahali tunaenda. Ningezungumza kwa lugha nyingine, ningesema kila mtu ana hatima, destination. Kuna mahali tunaenda, na kila mtu kuna mahali anatamani afike. Ni kabla wewe kutamani, kabla wewe na mimi kutamani, kuna namna Mungu anataka tufike mahali fulani. Sasa inawezekana tunajua au hatujui, mazingira tunayaona au hatuyaoni, lakini tufahamu tu kwamba kuna mahali tunaenda na Mungu ana mpango juu ya huko ambako tunaelekea, na kila kitu kinapaswa kiwe na mwelekeo wake. Watoto wawe na mwelekeo, baba na mama na mwelekeo, kila kitu kiwe na mwelekeo, tujue tunaelekea mahali fulani. Sasa mpango wa Mungu ni nini juu ya huko tunakoelekea? Tunaanza wiki hii, na naomba nisikize kwa makini. Nimeona kuna kitu tofauti ndani ya ujumbe, na Ijumaa tutakuwa na maombi maalum sana, na jipange. Na wiki hii tutaomba, lakini Ijumaa nadhani tutakuwa na maombi maalum sana. Jina la Bwana libarikiwe. Umenielewa mtu wa Mungu? Usichukulie kawaida, na kwa sababu hakitajirudia hicho ambacho Mungu anafanya wiki hili, basi kichukue kama kitu maalum. Kichukue kama kitu maalum. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15 mpaka 17. Kitabu cha Mwanzo, mpango wa Mungu juu ya njia unayoiendea. Mwanzo sura ya 28 mstari ni wa 15 hadi 17. Mwanzo 28 mstari wa 15 hadi 17. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Angalau tutembee pamoja, tuwaze mamoja, tufikiri mamoja. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15 hadi 17, alafu tutasoma pia Zaburi ya 32 mstari wa 8. Kuna mistari kadhaa hapa tutaweka msingi juu ya mafundisho haya kwa wiki hili. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15 hadi 17, maandiko yanasema hivi: Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ndipo nyumba ya Mungu na ndipo lango la mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo katika kusafiri kwake, huyu jamaa na nilikuwa tafakari, na ndio maana nasema Ijumaa tutakuwa na maombi maalum, kwa sababu nimewaza huyu jamaa alikuwa amezaliwa mapacha, wale mnajua, lakini baraka ziliwatenganisha na ndugu yake 20 years. Yaani Yakobo ambaye alizaliwa na Esau, zile baraka ambazo Mungu alikuwa ameachilia juu yake zilimtenganisha na ndugu yake pacha. Waligombana, wakatengana miaka 20. Mtu ambaye amezaliwa pamoja. So swali, baraka za Mungu zinatenganisha? Can it be? Mimi nakwambia kuna uwezekano wa kutengana na watu kwa sababu ya baraka na kibali ulicho nacho. Ila kama hujaelewa, Unaweza ukasema si nimebarikiwa na unajiachia. Listen to me. Kati ya vitu vyenye vita, niliwahi kufundisha kidogo hapa vita ya kibali. Vita ya kibali ni vita mbaya. Upande huu umekubalika, upande huu umekataliwa. Sasa wale wanaoelewa huwa unajiongeza. Ukiona unakubalika sana mahali, tunza hicho kibali kwa gharama. Keep it. So hicho kibali ndicho kinachozaa vita. Mbaraka uliwagawa kwa miaka 20, hakuna kuonana. Mbaraka uliwagawa kwa miaka 20. Mtu mliyezaliwa tumbo moja, mmezaliwa siku moja, mmepishana labda sekunde, lakini mbaraka uliwagawa miaka 20. Tutaona huko mbele tunakoenda. Kwa hiyo ukihisi una kibali, ukihisi una ndoto, ukihisi kuna mahali unaenda, take care. Kaa macho, uwe makini, usijiachie, kwa sababu the killer of your destination is within you. Muuaji wa hatima yako inawezekana yuko hapo karibu. Na ndio maana Mungu anamwambia nitakuwa na wewe kila uendako. Kwa nini? Hofu ya kufa imematamia Yakobo. Hofu ya kufa. Hebu sema hofu ya kufa. Sema tena hofu ya kufa. Sema tena hofu ya kufa. Sema tena hofu ya kufa. Ni kweli mzee ameshatamka baraka juu yake. Nisikilize kwa makini utanielewa. Ni kweli mzee Isaka ameshatamka baraka juu yake. Ametamka yote. Baada ya kula chakula kile kizuri, ametamka baraka zote, ametamka. Lakini kinachomwangukia Yakobo ni hofu ya kifo. Kinachomsumbua ni hofu ya kifo. Hofu ya kifo. Unasema hofu ya kifo kwa namna gani? Esau, Biblia inasema aliporudi kwa baba yake akagundua ya kwamba baraka imechukuliwa. Maandiko yanasema alilia kilio cha uchungu. Alilia. Mwisho wa kilio chake akasema, siku za kumlilia baba yangu zimekaribia. Kwa hiyo ninasubiri tu baba afe, nitamuua Yakobo. Baraka umechukua, lakini hofu ya kifo iko juu yako. Baraka umebeba, lakini hofu ya kifo iko juu yako. It is a very serious and strong message. Inabidi wiki hii jipange. So, sijui mambo mazuri mangapi ambayo unaweza ukawa unayaona mbele, lakini hujui ni kwa kiwango gani kuna kitu kinakukalia hapo. Kuna vitu vingi. Huyu jamaa anatembea, anakwenda. Sasa mama Rebeka aliposikia Esau akiongea maneno hayo, akasema sitaki kufiwa na watoto wawili kwa wakati mmoja. Sitaki nifiwe, sitaki niwe na misiba ya watoto wawili kwa wakati mmoja. Sitaki niwe na misiba ya watoto wawili. Akamwambia, sikiliza, kwa hasira alionayo ndugu yako ondoka. Kwa hasira alionayo ndugu yako unakushauri ondoka. Kwa anaondoka hata hana uhakika huyu jamaa ananifuata nyuma au la, kwa sababu kuondoka hakubadilishi nia ya kutaka kukuua. Kuondoka, kukimbia, running, yani kukimbia hakubadilishi hasira alionayo mtu. Unaweza kuhama, na kuna watu hapa mjini wanaishi kama kwenye maandaki. Kuna mtu ananielewa? Yeye. Kuna watu sio kwamba wanajifungia, wanapenda, anaishi kwenye hayo mazingira kwa sababu ni kama kwenye andaki, kuna matishio fulani hivi. Kuna wengine msifikiri kila mtu anapenda kutembea na hivyo magari yamefungwa vioo tinted hizo. Sio tinted kila mtu anapenda. Kuna wengine just for security. Yaani asijulikane ndo anaingia, asijulikane ndo anatoka. Isijulikane. Na wengine nature ya kazi zao ni kubadilisha gari kila siku. Unaweza kufikiri ni huyu, kumbe sio yeye, ni mwingine.
Kwa nini? Kuna namna, kuna kuwindana kwingi huko katikati. Kwa hiyo Yakobo anaanza safari, lakini hana uhakika ya kwamba ninakoenda nitakuwa salama au la, maana nimeacha shughuli huku nyumbani. Brother amebadilika, anawaza kuniua. Hicho ndicho alichosema, akifa baba, kwa mimi siku anakufa mzee, nayefuata ni mimi. Hayo ni mawazo ya Yakobo. So mpango wa Mungu ni nini juu ya njia unayoiendea? Ni lazima Mungu a-intervene, Mungu lazima aingilie kati, akwambie ujumbe tofauti na unachofikiri. So mazingira ya nje, hofu inatanda, taarifa ulizonazo ni mbaya, lakini mpango wa Mungu ni nini? Mpango wa Mungu ni nini katika yote unayosikia, katika yote unayoyaona? Sikiliza kueleza, nisikilize kwa makini. Wiki hili tutembee, tutafakari haya, kwa sababu kila mtu unawaza kufika kesho nzuri, lakini ni vizuri ufahamu upande wa pili. Na Mungu anawaza nini? Anaelewa kuna hofu inatanda, unawaza vitu vizuri. It's like mtu ambaye unabeba mimba alafu una hofu ya kuzaa, hujawahi kuona. Yes. Ngoja nirudie taratibu hapa utanielewa. Unataka mtoto? Yes. Lakini una hofu ya kufa kwa sababu ya mimba. Sasa hiyo hofu ya kufa, hiyo hofu ya kufa inakufanya uone kuzaa kwako ni kama kufa kwako. Mungu nisaidie mpaka mtu mmoja nielewe. Rebeka alipobeba hao watoto mapacha wawili, Esau na Yakobo, walikaa miaka 20 bila kupata mtoto kwenye ndoa. Alipopata mama ujauzito, watoto wakawa wanapigana tumboni. Ile vita tumboni kati ya watoto, mama akasema nimesubiri watoto kweli, lakini kwa mtindo huu bora mimi kufa. Kwa sababu alikuwa anakuta ni uwanja wa ngumi huku tumboni, watoto wanakungutana huku tumboni. Mama anasema si bora nife. Ilibidi Isaka amwombe Mungu. Kwa nini huyu mama analalamika namna hii? Na sisi tulikuwa tunataka watoto, tumewasubiri watoto. Katika kuwasubiri watoto, huyu mama anatamani afe na kilichoko tumboni. Sasa nini bora? Angebaki bila kupata ujauzito au apate mtoto? Alipomuuliza Bwana akaambia, sio watoto, kuna mataifa mawili yako tumboni. Wewe unahisi umebeba watoto? Hiyo vita ni ya mataifa, na taifa kubwa litatumikia taifa dogo. Kwa hiyo kubeba mimba ni kitu kingine, lakini ni aina gani ya hofu inayokuja wakati ukiwa umebeba mimba? Taratibu, sina haraka sana. Unatamani mtoto, it's good, lakini unapokuwa mjamzito, unapokuwa una mimba, unaota ndoto ya kufanikiwa, ni aina gani ya hofu inayokuja wakati unawaza kitu kizuri? Akasema kuishi kunanifaa nini? Bora mimi nife. Mzee ilibidi aombe. Alipoomba anaambia mataifa mawili yako tumboni. Biblia inasema mwanamke azaapo yuna huzuni. Kuna huzuni ya kuzaa, hukwepi. Inaitwa gharama ya kuongezeka. Sema gharama ya kuongezeka. Yeye, sema gharama ya kuongezeka. Sema gharama ya kuongezeka. Wengi tunataka kupanua mipaka, lakini iko gharama ya kuongezeka. Huyu jamaa akachukua baraka, na wakati anaenda, safari ni ndefu, haijulikani, hajawahi kwenda, nafikiri ameelekezwa tu, kuna huko kuna mjomba wako, nenda huko kajifiche huko, kajifiche kwa mjomba wako huko, lakini haelewi. Akafika mahali pale palipokuwa panaitwa Luzu, usingizi ukamjia, jioni ikaingia, usingizi ukaja, akachukua jiwe, akaweka jiwe hapo, akaweka kama mto, lakini haikuwa jiwe la kawaida. Mbingu zikafunukia, alafu Mungu anamwambia, asema nitakuwa na wewe Kokote uendako, na sio tu uendako, na nitakurudisha. I'll bring you back. Nitakurudisha mpaka kwenye nchi hii. Mungu anafanya nini? Anaondoa utando, anaondoa na ile roho ya hofu ambayo anatembea nayo. Baraka amechukua, lakini ana hofu ya kifo. Anaondoa, anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Sasa kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 8 asema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama, nitakufundisha. Maana yake hujui. Ukiona Mungu anasema nitakufundisha, maana yake hujui. Na hii njia ilikuwa ni njia mpya kwa Yakobo. Ni kweli iko ahadi ya baraka, lakini njia anayoendea ni mpya na hana uhakika kama Esau anakuja au la. Ilibidi Mungu aingilie kati ili awe na uhakika kwamba Mungu atakuwa pamoja na mimi. Na Mungu alijitokeza. Ni maombi yangu Mungu ajitokeze katikati ya hofu yako, akwambie niko pamoja na wewe. Ni maombi yangu wiki hii tuombe Mungu atusaidie. Mahali ulipo na hofu, kuna ndoto nzuri unayo, kuna baraka unaona mbele, lakini kuna hofu inakukalia juu yako, kuna roho inawinda ili kuua hicho ulichobeba. Hapana, hapana, hapana. Mapacha hawatafia tumboni. Your double blessing will never be stolen by anybody. Nataka nitangaze hivyo, hizo baraka ambazo adui anaziwinda, anataka kuua kazi yako, anataka kuua chochote cha kwako, hiyo roho haitafanikiwa kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na sisi tuendapo, na ataturudisha mahali pa nafasi yetu. Hata kama umepigwa teke, mwamini Mungu aliye hai ya kwamba anaelewa hofu ya maadui zako ambayo imekuangukia, atakutenga na hiyo hofu. Cha msingi, kaa mkao mzuri kumtazama Bwana. Anajua mahali unakopita, anajua, anajua, anajua. Mungu wangu anajua mahali unakopita, anapajua ya kwamba kuna hofu, anajua ya kwamba unaumwa, anajua ya kwamba unavita kazini, anajua ya kwamba unanyanyaswa, anajua, anajua. Na kama anajua, anakupa hakika ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Na mimi nataka jikung'uta asubuhi hii, kama kuna watu wanajaribu kuwa na wewe ambao hawana msaada, acha wakae mbali, acha Mungu aje karibu na wewe akukumbatie katikati hayo mazingira, kwa sababu kuna watu ambao ni mapacha hawa wamezaliwa lakini wanatengana. Ni mapacha wamezaliwa lakini wametengana, ni uhasama. Acha kuwategemea wanadamu, acha kuwategemea wanadamu, utaishi kwenye maumivu sana. Acha kuwategemea watu. Hii ndiyo habari njema asubuhi ya leo. Acha kuwategemea watu. Iko sauti ya Mungu inayokutia moyo ya kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitaenda pamoja na wewe. Na kama hii njia huijui, mimi nitakufundisha. Na sitakufundisha tu, nitakushauri hata namna ya kwenda. Lakini sio hivi tu, na jicho langu litakuwa pamoja na wewe, ili nikiona vita, nikiona shimo, nikiona mtego wa adui, niwaambie pita pembeni, kuna mtego hapa, pita hapa, pita na hapa, hapa usipite, hapa usiingie, huyu kaa naye, huyu usikae naye. Sisi tunakumbatia vyote, unakumbatia mpaka vinavyokuumiza. Baadaye unalia, kwa nini jamani sikujua? No! Shauriwa na Bwana na ushaurike. Mungu akikushauri, kubali kushaurika. Anaona njia unayoendea, anajua kuna kitu kikubwa umebeba, lakini hicho kitu kimekupa vita. Ni kama mama mwenye hofu ya kuzaa, lakini mtoto anamtaka. Sijui naongea na mtu mmoja hapa asubuhi. Naomba usimame kwa miguu yako. Twende angalau tuombe, tupate kipande cha kuomba, tupate kipande cha kuomba, tupate kipande cha kuomba, tupate kipande fulani cha kuomba. Sijui uko wapi. Hii ni madhabahu ya Bwana, na ukitaka kuja utakuja. Na hii Jumatatu, alafu tuko kwenye wakati wa kubadili msimu. Miezi 6 ya kwanza tunaingia miezi 6 mingine. Kwa kuna vitu ambavyo mwaka huu inabidi vifanyike kwenye maisha yako. And this is turning point.
Ya kutamani.
Jiachie mbele Za Bwana, mwambie Mungu asante kwa kunipa siku nyingine, wiki lingine. Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Jehova, jiachie kwenye mikono ya Bwana, pamoja na vita unayopitia, pamoja na changamoto ulio nayo, pamoja na mahali unakopita, mahali ambapo Bwana anapajua. Ikomomomosete romasa rapakaya basa ramanderebesete riabokoseketea. Yesu, unafahamu mahali pale tunapita. Asante kwa kututunza mwezi wa Januari, mwezi wa Februari, mwezi wa Machi. Umetutunza e Bwana. Unajua tunavyosafiri, unajua tulikotoka, lakini unajua hatima yetu. Wewe unajua vitisho vya adui, unajua na kelele za adui, unajua e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu e Bwana, ukaenda na sisi mwezi wa 4, ukaenda na sisi mwezi wa 5, ukaenda na sisi mwezi wa 6, ropoposata ropokosanda imanda rabaka ikakanda rabaka, kwa damu na kwa jina la Yesu e Bwana, peke yako na uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako na utiisho wako, damu ya Yesu ipite katikati yetu, damu ya Yesu ipite katikati yetu, ifute maneno yote, ifute maneno yote aliyotamka adui juu ya hatima yetu, juu ya maisha yetu, maneno yoyote, vitisho vyovyote vya adui. Hey, adui achia kwa jina la Yesu. Hapo ulipokamata hicho ulichoshikilia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Ni saa ya mageuzi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya hofu ya namna yoyote inayowinda maisha ya mtoto wako huyu, roho ya hofu kazini, roho ya hofu nyumbani, roho ya hofu kwenye ndoa, roho ya hofu kwenye afya yake, roho ya hofu ya kila namna, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, robosi kinarobosata, kwa damu na kwa jina la Yesu. Adui achia mahali umeshikilia, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia sahi, achia sahi, achia sahi, achia sahi, achia sahi. Na nyamazisha kelele za adui, na nyamazisha kelele za adui, unanyamazisha kelele za adui, tunanyamazisha, tunanyamazisha, tunanyamazisha kelele za adui mahali popote. Hayo makelele, hiyo picha tunaifuta, tunaiondoa kelele ya adui, picha ya adui, hofu ya kifo, kwa jina la Yesu toka, achia kwa damu ya Yesu. Mwachie huyu mama, achie huyu binti, achie huyu dada, achia kwa jina la Yesu. Hofu ya mauti toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hofu kazini, mahali popote, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unapinga, unaharibu, tunaangamiza, unateketeza, tunafuta ajenda ya adui kwa jina la Yesu, ya kuonea kwako, ya kukuonea. Unafuta hiyo ajenda, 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 unafuta hiyo ajenda kwa damu ya Yesu, unafuta hiyo ajenda. Kamandara kabaya sakatara kamanderebe sataba riapakamandorobo. Soma vilio vya watoto wako, soma vilio vya watoto wako, soma e Bwana maombi haya, soma maombi haya e Bwana, soma e Bwana, soma kilio cha yule mama kwa habari ya mume wake, soma kilio kwa habari ya watoto wake, soma kwa habari ya afya yake, soma e Bwana, pitia ombi moja baada ya lingine, angalia yaliyoandikwa ni machache, mengi yako moyoni. Una kilio cha mtu hapa Bwana, kijibiwe kwa jina la Yesu. Kilio chake, kilio chake, kilio chake, kilio chake, kilio chake, robosanda, kilio chake, ribondorobosa, kilio chake, omomomosa, imandarabaka, ikandarabaka, imondorobosaka, kwa damu ya Yesu, kilio chake kikufikie, kilio chake kikufikie. Oposikandora, opokosala karia, amokosaka, na kuvua hofu ya mauti, na kuvua hofu ya kufukuzwa kazi, na kuvua hofu, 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 na kuvua ng'oka, ondoka, achia maisha yake kwa damu na kwa jina la Yesu. Yesu, sikia kilio cha watoto wako. Yesu, sikia kilio cha watoto wako. Yesu, sikia kilio cha watoto wako. Yesu, sikia kilio cha watoto wako kwa damu na kwa jina la Yesu. Yesu, sikia kilio cha watoto wako. Sikia kilio cha watoto wako e Bwana, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, mkono wa kuume wa uweza wa nguvu zako watamie moja moja. Damu ya Yesu inenayo mema, ikanene mema kwenye mapito yetu, kwenye lango la wiki hili. Damu ya Yesu inene mema. Walipotutegea mitego, mitego ifyatuke kabla hatujapita. Walipochimba mashimo yafukiwe kabla hatujayakaribia. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa unajua njia tunayoiendea, unajua na hila za adui, lakini unajua na mpango wako ulionao kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, saidie watoto wako, saidie na neema yako iwe juu yetu. Bariki watoto wako kazini. Huyo ambaye malango ya kazini kwake yanafanya vita, kwa jina la Yesu nataka haya malango yafunguke rasmi kwake. Kwa jina la Yesu, malango yanayokukataa, damu ya Yesu ikaondoe uadui kwenye hayo malango. Damu ya Yesu iondoe uadui kwenye hayo malango. Hapo unapohisi kukataliwa, Bwana aachilie kibali hapo hapo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ifanye miguu yake kama shaba ing'ae, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kumbatie mtoto wako miezi 6 ijayo, miezi 6 ijayo, miezi 6 ijayo, tuone maongezeko kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
nitakaa.
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Tunalibariki jina lako wewe uliye mtakatifu sana Bwana. Asante kwa kuwa wewe umekubali kuanza pamoja nasi. Asante kwa kuwa umethibitisha ya kwamba wewe ni mwanzo na mwisho. Na sasa tunakuomba ile nguvu yako ya Alfa, e Bwana, iende pamoja nasi katika juma hili. Mungu uliye mtakatifu na wa haki, wewe ukapate kutunza watoto wako katika njia yako ya haki kwa ajili ya jina lako. Asante kwa kuwa wewe unajua mapito tunayoyapitia, na asante kwa kuwa wewe unajua hatima zetu, e Bwana. Kwa kuwa wewe umejua mwisho tangu mwanzo, tunakukabidhi njia zetu, e Bwana. Katikati ya mapito tunayoyapita, e Mungu uliye hai, tunatamani wewe ukajidhihirishe na kuonekana kama ambavyo Yakobo alikuona katika mapito aliyopita, na wewe ukamdhihirisha ya kwamba utamrejesha tena katika ile baraka ya mwanzo ambayo ulimwahidi baba yake Ibrahimu, na sasa umeiweka kwake. Ndivyo tunavyoamini kwako ya kwamba wewe utaturejesha, e Bwana, katika njia yako ya haki. Wewe utatubarikia tena, e Bwana. Wewe utatuinua tena, e Bwana. Wewe utatupa nguvu tena mahali tulipochoka. Wewe utatuuisha tena mahali ambapo tunahitaji kuuishwa, e Bwana. Wewe utaleta tumaini mahali ambapo tumaini limepotea. Wewe unaleta furaha mahali ambapo furaha imepotea. Mungu uliye hai, tunajifunika damuni mwako tukiamini ya kwamba wewe unatujua na wewe umejibu zaidi ya vile tulivyoomba. Tunaleta sadaka hizi pia mikononi mwako, ishara ya kwamba tumekubali kwenda na wewe katika mapito yetu. Tumekubali ya kwamba wewe uongoze njia zetu, e Bwana. Tumekubali ya kwamba msalaba wako utangulie mbele katikati ya kazi, katikati ya familia, biashara na vyote vinavyotajwa kwa majina yetu.
Nakusihi uipokee sadaka hii pamoja na sadaka ya damu ya Yesu. Miili na mioyo yetu pia uvipokee Bwana. Vyote uvifanye viwe dhabihu iliyo hai, takatifu machoni pako, vikawe manukato mazuri, vikakuzalie wewe matunda na kukuletea wewe utukufu, e Bwana. Asante kwa kuwa katika juma hili utawabarikia watoto wako, utawatunza wewe mwenyewe. Nami nawaombea kibali mahali popote watakapokanyaga, e Bwana, wakapate kukubalika, e Bwana. Chochote watakachofanya, e Bwana, kikapate kibali kwako, e Mungu, na mbele za watu, e Bwana. Maneno ya vinywa vyao watakayoinua kusema, e Mungu, yakawe na utiisho wako, e Bwana. Hekima yako ya kimbingu iwatunze katika kila maamuzi watakayofanya katika juma hili, ili Mungu mtakatifu wakapate kudhihirika kuwa ni watoto wako, na wewe umewakubali kupitia madhabahu hii, na sasa wanauona ukuu na uweza wako, wanakuwa mashahidi ili wapate kumshinda yule adui shetani. Sante kwa kuwa neema yako inatosha. Sante kwa kuwa ni wewe utakayetutunza tangu sasa na hata milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe tukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ikiane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.